Ngoja mama tumalize hiyo orodha kwanza. Ukimaliza orodha ndio tutakuja kwa watu wote.
Anayefuata ni Gertrude John. Gertrude John na Deogratias Lauo ajiandae au kama yupo asogee naye. Deogratias Lauo. Nani?
Endelea dada.
Mimi naitwa Clementina Awaki Shauri. Ni mtoto wa marehemu. Mamangu anaitwa Getruda. Mamangu anaitwa Getruda, ni mjane. Tuna kesi ya shamba ya miaka 40. Na kesi yetu mahakamani imeshaisha. Hatuna kesi mahakamani. Na mahakama ilishaamua toka mwaka 2015 turudishiwe shamba letu. Na tukapewa dalali na mahakama atukabidhi shamba letu kutoka mwaka 2015. Tumekabidhiwa shamba lakini wavamizi bado hawajatoka mpaka leo.
Mwanasheria, tunaomba ushauri wako.
Mkuu, swala la Gertrude John kesi yake imeshaisha, wako na wakakazia hukumu, isipokuwa wakati wale wadaiwa walivyotakiwa kutoka kwenye ile nyumba hawakutoka, na amekuwa akifuatilia katika ofisi ya OCD Karatu bila mafanikio.
Ushauri wako sasa. Wewe
Ushauri wangu wa OCD Karatu apewe maelekezo ya utekelezaji wa hiyo hukumu.
OCD Karatu ni nani?
Tuna barua hapa kwa tulishaandika kwa polisi lakini hawakutupa msaada. Ili watusaidie kuondoa.
Sasa swali inakuja. Kama amri ya mahakama ishatoka na walishapewa haki. Jamani, punguzeni basi sauti kidogo. Najua kuna kesi mnaendelea nazo lakini mpunguze sauti eti. Tangu mwaka gani?
2015.
Tangu 2015 haki yao hawajapata na kesi mahakamani washashinda na mahakama iliwapa ushindi. Leo 2024, miaka 9. Sasa ndugu yangu, unataka wachukue miaka mingapi ili wapate haki yao? Sasa hamjatekeleza miaka 9 na yeye aisha
Hao watu wengi wanahonga mkuu.
wanawahonga.
Ndio.
Sasa tufanye hivi. Mwambie OCD mimi na ziara ya kila wilaya. Nikifika kwenye wilaya ya Karatu nataka niwakute hawa wako kwenye shamba lao. Kwa hiyo siku ukisikia tunatangaza ziara, tunafanya ziara yenyewe mwezi huu.
Ndio.
Tukija Karatu uje kwenye mkutano niambie nimeshapewa eneo langu na tunaishi na mama yetu. Kwa sababu huu ni ushindi wa mahakama, walishashinda kesi. Sasa mnaweza mkaelewa hapa kuna watu wengi sana wanashinda kesi maskini, alafu kumbe hata utekelezaji haufanyi nini? Haufanyiki. Sasa tutakuja kumuona yule anayechukua hela kwa ajili ya kuzuia.
Ndio maana tulishakuja hadi kwenye kliniki ya waziri hapa Arusha. Kamishna akatusikiliza. Tukaitwa pamoja na hao wavamizi, tukaja hapo ofisini kwa kamishna. Kamishna akasoma makaratasi yetu akasema kwamba mbona hiyo kesi yenu ilishaisha, kwa hiyo tunakwenda kuwakabidhi shamba lenu. Tukatoka hapa na kamishna siku ya tarehe 28 mwezi wa 4 akasema, mwezi wa 3 akasema kwamba tunaenda kuwakabidhi shamba. Tumefika eneo la shambani kule, kamishna anasema amekuja kutoa elimu. Ili ujue amekuja kutoa elimu.
Anakuja? Sio kukabidhi tena.
Hapana. Na hadi clip yake ninayo. Sasa ndo nikawa najiuliza kama amekuja kutoa elimu, kwa nini hakutupa elimu hapa kwenye ofisi yake na wavamizi walikuwepo hapa na wote tulikuwepo? Kwa nini hakutoa elimu hapa? Tumeenda tumetoka hapa.
Kwa alivyotoa elimu katoa na vyeti.
Hajatoa vyeti wala hakutoa matokeo.
Sasa watu wamefauluje?
Sijajua.
Kamishina huyu huyu.
Kamishna huyu huyu
Hebu kamishina njoo tupe na sisi elimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba ushauri wa kitaalamu na kisheria lazima uzingatiwe. Huyu baada ya kushinda kesi nilienda na dalali aliyeteuliwa ambaye ndo ana kazi ya kumkabidhi.
alishatukabidhi dalali kutoka 2015. Na maana dalali anakabidhi shamba mara mbili.
Sasa kama dalali akishamkabidhi, kazi ya kamishna ni kupima na kumpa hati.
Ilikuwa tukapime atukuwekee na biko, ndo kazi ilo tuliotoka nayo hapa.
Kilichopo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichopo dalali hajafanya hiyo kazi.
Makaratasi hapo yatoka 2015.
Kilichopo anyway,
Ndio.
sio kweli.
Haya. Mwache tu mzee, mwache tu mzee. Mwache tu. Haya. Kwa hiyo kamishina
Tulienda baada ya kupata malalamiko yao, mimi nilikuja malalamiko yao ofisini kwangu, nikamuita dalali aliyeteuliwa. Nilienda mpaka Karatu eneo husika nikiwa na hii familia na dalali na ile familia nyingine, nikiwaambia, anaposema kutoa elimu, niliwaambia familia nyingine hapa hamna haki, hata mfanyeje, dalali anatakiwa akabidhi ili shamba kwa hii familia. Dalali nikamtakia kazi njema, amalize kazi yake ya kuwakabidhi hawa.
Norbert Christopher yuko wapi? Norbert Christopher Gabai na Barnabas Dafi.
Walipigiwa simu na mheshimiwa pale waje leo.
Sasa hapa mimi anachoniambia mwanasheria, mwenyekiti wetu wa wanasheria wa mkoa, ni kwamba alishaifanyia kazi. Hawa waishapewa mpaka na eneo na dalali. Wewe ndio nani? Robert, Norbert. Ah, hebu chukua microphone. Uko sawa?
Niko sawa.
Kabisa.
Sawa.
Ah, uko sawa?
Niko sawa.
Umenielewa manangu lakini?
Bado ndio nimekuja sasa hivi.
Eh?
Ndio nimekuja sasa hivi.
Yaani ninavyokuonaona ndio nataka kujua uko sawa?
Niko sawa.
Usio kachanganya mambo ukaona uko na kishawishi ndani yako.
Hapana. Hapana.
Haya. Unawafahamu hawa?
Huyu simfahamu.
Mimi ni mtoto wa marehemu, babangu alikwisha fariki, huu ni mwaka umeisha na nusu.
Tufanye hivi kamishina. Maadamu walishapewa ushindi na mahakama, lini mnawapimia eneo lao?
Mheshimiwa, kupima hata sasa tunaenda kupima, hatuna shida. Yaani sasa hatuna shida kabisa kupima.
Itendeke.
Haya.
Pengine hawa hawataki kusema kilichopo site. Mwanasheria, ukienda site ipo ile familia as we speak wako pale. Nani aliwapeleka? Ile familia nyingine wako pale, nilienda kuona kwa macho yangu, wala sikuhadisiwa na
Okay. Jukumu la kutekeleza amri ya mahakama ni la nani?
dalali wa mahakama.
Okay, sawa. Dalali wa mahakama, kwa taarifa zako wewe mwenyewe kamishna msaidizi hajawahi kutekeleza.
Nilikuwepo naye site na alikuwa na hawa. Alisema alishindwa mazao wanapanda, sheria inakataa usivunje mazao. Mimi nikamwambia kwani wewe kukabidhi kwa shida ni mazao? Wakabidhi sisi tuwapimia hawa watu.
Dalali alishatukabidhi kutoka mwaka 2015, lakini hawa hapa ndo hawataki kutoka.
Sasa basi hajawakabidhi kama hawa hawataki kutoka.
Ametukabidhi lakini bado wanalima.
Sasa sikiliza, tunafanya hivi.
Naomba kusemea.
Kamishna, lini una nafasi?
Kwenda Karatu. Hata next week Jumatatu.
Haya, tunafanya hivi. Jumatatu atafutwe dalali. Jumanne OCD na timu yako na kamishina mnakabidhi eneo, kamishina wanasaidia kupima eneo, wanapata haki yao, maisha yanaendelea.
Asante mheshimiwa.
Haya.
Mkuu, nataka kusemea kidogo.
Mzee, hapa mimi sina jukumu la kujadili amri ya mahakama.
Ni sawa.
Sikiliza.
Ndio.
Naomba tuheshimiane.
Nakuheshimu.
Hapa nilipo sijadili hukumu ya wapi?
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha hukumu ya mahakama inatekelezwa.
Ndio.
Basi
Naomba nisemee moja tu mkuu, nisikilize.
sikiliza basi mzee.
Sawa.
Umenielewa lakini? Ndio maana nimekuuliza wakati unakuja hapa uko sawa?
Hujapata maelezo yangu mkuu.
Sio hapa sio mahakamani tena.
Sawa.
Kesi ilishaamliwa, jamani, kesi zimeshaamliwa.
Ndio.
Na hukumu zishatoka.
Ndio.
Sasa mimi nisikizeni, mimi si kazi yangu kuwezesha hukumu ya mahakama ifanye nini?
Itekelezwe.
Basi. Na kuna taratibu, hizo taratibu si zikishafuatwa tangu 2010 na ngapi?
Ndio. 15.
Mpaka leo miaka 9. Msomee mtu mwingine.
Kesi yenyewe ina miaka 40.
Unajua hapa likija jambo kama kesi iliamriwa mahakamani na hukumu ipo, kazi yangu mimi ni kuhakikisha hukumu inafanya nini? Kama wewe ulikuwa na malalamiko, ziko taratibu. Hapa mimi sijadili hukumu ya mahakama. Kama kukona haki, maana yake wewe tangu miaka 9. Alafu watu wanazidi kuzungushwa tu. Haya bana, inayofuata.
Anayefuata ni Mwinyi Mkuu.